Ni maduka yote yamegoma kufungua au ni baadhi ya machache?
Yote.
Yote
Wachache sana walifungua.
machache sana. No. Mm-hmm. Na wakubwa wajaenda kusikiliza labda hizo kero na nini.
Be.
Wakubwa wamewaita kuwasikiliza, wameenda kuwasikiliza
Mi nasikia kikao kitakaliwa Jumatano.
Jumatano. Kwa na mgomo utaendelea mpaka Jumatano.
Nafikiri.
Sawa, waliofungua si wanawasaliti wenzao,
Ambapo kuna baadhi ya maduka ya spare wamefungua huko Kariakoo.
lakini asilimia kubwa wamefunga.
Asilimia kubwa sisi wenyewe tumefunga.
Mm-hmm. Tanzania tunapoelekea kazi kweli kweli. Hii tatizo hadi leo ni muda gani?
Mpaka sasa ni mwezi kuanzia mwezi wa 11 mwaka jana.
Mwaka jana. Mm-hmm. Ulipokeaje?
2020 nilitengana na mume wangu.
Mm.
Sasa nilivyokuja huku Dar es Salaam nikastaki tena kuolewa. Sasa nikaanza prosesi za kutafuta passport, nisafiri niende Arabuni nikatafute kazi zangu huko. Kapata sasa katika hizo harakati za kutafuta
Mm.
nikaingia kwenye mahusiano. Tukaenda kupima, kaonekana daktari alitupima tu, baadaye akatuambia sisi afya zetu ni njema. Basi nikawa na mahusiano na huyo mtu, mwisho wa siku alinisaidia nikapata.
Passport.
Nikapata passport, alitoa hela nyingi. Pia alinisupport kwa niliondoka na mtoto mmoja, wengine walibaki. Mtoto yule nyumbani, mahitaji alinisaidia kweli. Lakini nikafanya vipimo hivi vya HIV, nikakutwa mzima, nipo kwenye process sasa. Mwanangu akaumwa. Nilishapata visa zina expire miezi 3. Nikasema ngoja nimwangalie mtoto.
Mm. Mm.
Sasa katika kumwangalia mtoto, za kukohoa, naumwa nini. Hali ikawa mbaya. Kaa tu nakohoa sana. Baadaye nikasema lakini nasikiaga huku kuna vipimo vya ukimwi. Tena walinishawishi tu watu nyumbani pale, pima pima. Nikachukuaga kimya kimya mwenyewe. Kwanza yule bwana aliacha kupokea simu yangu ghafla. Nikaenda kwake kule Kigamboni, nikaambiwa anaumwa. Hayupo, yupo kwao huko Kigamboni. Sasa kwao mimi sikuweza kufika. Hali ikawa mbaya, nikacheki, nikasema ngoja nijipime mwenyewe. Nikajipima kama nilivyoelekezwa, nikakuta mstari mmoja. Sikupanic. Nikaenda tiba mbadala huku Kimara, kuna mkaka mmoja anajitaga yeye ni tiba mbadala huko. Akanielekeza hizo hizo dawa nichemshe tangawizi, aloe vera na karoti, kitunguu swaumu na nini sio kitu cha tano. Nikaanza kunywa ile dozi lita 5, na kunywa na kunywa na kunywa. Nikapima tena bado mtihani. Sasa akawa ametokea mtu anataka tufunge ndoa. Sikumwambia. Tukafunga ndoa. Nashachanganyikiwa. Sasa nikaona tu nisije nikamuua bure. Maana hata kwenye mahusiano nilikuwa najitahidi sana. Sana, yani kama ni maandalizi yawe ya kutosha ili isitokee michubuko. Nikaona sasa huyu tu. Maana inabidi nimweke wazi ili niende hospitali. Ndio nikamweka wazi tu, nikamwambia kila kitu. Ila sikumwambia niliupata wapi. Nilimwambia tu mimi nimeshangaa hivyo.
Mm.
Haya, akasema basi nenda hospitali, ila mimi siendi. Nikaenda nikaconfess. Akanipa mimi nilichotaka nipime wingi wa hizo nini, wale wadudu.
CD4.
Mm.
Wakaniambia CD4 ziko vizuri 666. Wingi wa wadudu ni baada ya miezi 6.
Mm.
Wakanipa hizo ARV zao za wiki kwanza 14. Nikaja sikutumia. Mara ya pili baada ya wiki wakaniagizia tena na hizo dawa za kifua kikuu.
Mm.
Ilikuwa Ramadhani, sikuweza kutumia. Baada ya Ramadhani nikachukua sasa hizo dawa za kifua kikuu nikaanza kutumia.
Mm.
Alafu nikawa nakunywa hizo hizo dawa za vitunguu sana, vitunguu saumu na ponda, naweka na asali. Nilijitahidi sana kutafuta asali ya nyuki wa doko.
Mm.
Nikawa nachanganya na aloe vera na kunywa, nachanganya na aloe vera na kunywa. Yaani siku zote mpaka nakuja hapa nilikuwa bado natumia hivyo. Sasa nilipokuona YouTube nini nikasema acha tu niende. Hapo katikati kuna mbaba makumbusho. Sema anaweza kutibu hivyo. Nikajikaza nikatafuta. Yeye nilimpa 70,000. Hakuweza, hamna chochote kilichotokea. Nikasema sitokata tamaa, sitaki kutumia hela vingoje nikikosa hapa basi itakuwa no way out. Ndio nikafika huko.
Mm. No way out, ndio.
Nimeambiwa nije tu sasa, nikishinda basi.
Mm. Leo ni siku ya ngapi tokea utumie dawa ambayo nilikupa?
Toka siku hiyo ulionipa, nilianza kesho yake asubuhi.
Mm.
Ina maana ni siku 7. Leo ya 8.
Siku 7, leo ya 8. Mm. Okay, sasa tizama hichi kipimo kwa muda wa siku 7, alafu tizame na vipimo na hizo dawa ulizotumia kwa waganga zako huko. Tizama maendeleo yakoje.
Kipimo.
Si umepima sasa hivi hapa?
Ndiyo.
Tizama maendeleo haya ya siku 7 na maendeleo ambayo ulihangaika huko kipindi cha nyuma. Kuna tofauti gani?
Hapa tunaona mstari wa pili umefifia.
Haya, rudisha na rekodi. Tofauti, swali langu, tofauti ya mstari kipimo hichi na kipimo hicho ulichopima huko ulipoenda kuhangaika vipi? Unaona
Yaani tofauti si ni ile tu kwamba tofauti yake ni kwamba yani ile mistari miwili ilivyokuwa inatokea ilikuwa ni kwa kukoa.
Kiswahili unaelewa uelewi Kiswahili? Tuongee lugha gani utende?
Yaani sijaelewa kwamba
Nasema hivi, wewe ulishapima, si ndio? Umezungumza mwenyewe.
Ndio.
Kipimo ulichopima na kipimo hichi ambacho tumepima leo ndani ya siku 7 ya kutumia dawa, utofauti iko wapi? Ndio swali.
Labda mimi sielewi kabisa. Labda sielewi kwenye upande wa hicho kipimo hivyo ninavyotumiaga au majibu ya hicho kipimo.
Nasema hivi, hii mara ya mwisho kama hukunielewa basi.
Maana sielewi.
Nasema hivi, kwa mujibu wa kauli yako ulijitoboa ukaonekana na mistari miwili, si ndio?
Ndio.
Ukaenda kwa mtu akakuelekeza, ukaona saga, si kitunguu saumu na nini na kadhalika, si ndio? Na kuna baba mwingine unasema yuko hapo Kijitonyama, si ndio?
Ndio.
Swali langu ni hivi, umetumia dawa nilokupa siku 7, sawa? Majibu ya siku 7 leo siku ya 8 ndo haya unayoyaona hapa. Swali langu, tofauti iko wapi kwa vipimo ulivyopima huko na kipimo hichi? Yaani maendeleo unayaonaje kwa muda wa siku 8 na muda wa siku kadhaa hizo ambazo umepima huko?
Yaani tofauti ninayoiona mimi labda nisemee kwenye mwili wangu, lakini kwenye kipimo sitojua. Kwenye kipimo sitojua.
Ila tofauti tu kwenye mwili wangu mimi sasa, kati kabla sijaja hapa nilivyokuwa najisikia, kwanza mwili ulikuwa na allergy nyingi,
Allergy.
allergy. Huu mikono mgongoni ndio usiseme, vipele sio ndio kama vya joto. Yaani ilikuwa sieleweki in short. Huku shingo, lakini nilipoanza kutumia hiyo dawa, allergy zote zimekufa. Nilivyokuwa najisikia sikia, yaani kuna wakati nilikuwa najisikia tu vibaya in short. Kwenye mwili wangu. Sasa hivi najiona nipo strong. Yaani hamna hata kukwaruza kikohozi kidogo hakuna. Hiyo ndio tofauti naweza nikaisema, labda huko kwingine uniambie wewe.
Okay. Ya, mimi nitakusubiri tu siku 7 zingine, maana tunapima kila baada ya siku 7.
Ndio.
After siku 7 nitaangalia. Acha siku ya 7 leo nimerekodi hapa, nimeona. Nitarekodi tena siku 7 ya 8 tena, Mungu atukutanishe, sawa?